Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Waislamu tunawashukuru sana wale wote ambao wameshikilia Sheikh wetu Hassan Kariuki kwa ajili ya matibabu yake. Alikuwa mgonjwa na tumewatangazia juzi, na alhamdulillah by now ameingia katika hizo vipimo na nini, na kuna matatizo yamepatikana, so wameambiwa lazima matibabu yaendelee, na ile pesa ambayo tumepata katika ombi ambayo tulikuwa tumeomba ipatikane 100,000, tumepata 72,000. So Waislamu tulikuwa tunaomba lau kama kuna Muislamu ambaye angeguzwa na hili jambo ambao ni la mwalimu wetu aweze kumsaidia na shilingi 28,000. Tukiongezewa hiyo 28,000 itakuwa imejaza hiyo 100,000 aweze kumalizia matibabu yake. So amepigwa hizo picha zote na kumeonekana kuna matatizo. So Waislamu tunaomba kwa ajili ya Allah. Muislamu yote uko hapo, tunashukuru kwa wote waliotoa, Mwenyezi Mungu awalipe hapa na kesho siku ya Kiyama. Wallahi mnastiri Muislamu ndugu yenu, naye Allah wastiri hapa na kesho siku ya Kiyama. So Waislamu, na mnamstiri kwa ajili yako na maradhi na nini, Allah naye awape shifa wale Waislamu wote wagonjwa, na kila mtu ambaye ni mgonjwa Allah ampe shifa. So Waislamu tuomba tu, imebaki hiyo 28,000. Kama kuna Muislamu ako na uwezo anaweza akamalizia, angalau tukaendelea na mambo mengine na yeye akaendelea na matibabu yake. Mwenyezi Mungu awalipe hapa na kesho siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu awape umri mrefu wenye baraka. Yeyote aliyetoa chochote, hata yeyote aliyetufanyia dua, basi Mwenyezi Mungu amlipe hapa na kesho siku ya Kiyama.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza mimi nimetoa shukrani kubwa sana kwa wale ambao wote tumeshirikiana pamoja. Mwenyezi Mungu awafanyie sari mambo yenyu. Kama mko na biashara, Mwenyezi Mungu aweke baraka ndani yake. Kama mnafanya kazi, Mwenyezi Mungu aweke baraka katika kazi, na chochote mnafanya Mwenyezi Mungu awafanyie kila la heri. Tumeshukuru sana na Allah afanyie kila kitu rahisi. Kama mko wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape shifa, na kama kuna pengine wazazi wenyu wale ambao ni wanaume wazazi wao pengine wana shida ya maradhi na nini, Mwenyezi Mungu pia awape shifa. Na sote Waislamu Mwenyezi Mungu atupe shifa, kwa sababu hakuna kitu kingine tunaweza kuomba isipokuwa tupate shifa. Kwa hivyo tumeshukuru na Mwenyezi Mungu atafanyia sahali mambo yenu na awajengee nyumba katika jana inshallah. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaka mimi wananiita Salim, Muislamu, wewe wanakuitaje?
Gerard.
Gerard. Gerard, wewe umesema dini gani?
Kristo.
Mkristo. Asante sana Gerard. Mbona wewe sio Muislamu? Mbona usiwe Muislamu? Kinachokuzuia sana usiwe Muislamu ni nini?
Kinachonizuia
Ile unaonanga hii ndio obstacle ambayo inakufanya wewe usikuwe Muislamu. Maybe hiyo obstacle naweza iona nione kama tunaweza kuimaliza leo. Ile shida unaonanga mimi siwezi kuwa Muislamu kwa ajili ya nini, hicho kinachokuzuia?
mi kwanza nilijipata ndani ya Ukristo.
So wewe Ukristo wenyewe hujausoma, ulijipata ndani yake. Na sio tatizo, kwa sababu kuna watu wengi wamezaliwa katika Ukristo wakajipata na hawakuwa wanajua, alafu wamekuja wakajua ndio wakaondoka. Sawa? Kwa mfano mimi pia nilizaliwa katika Ukristo nikajipata pale, lakini niliposoma na nikaangalia na nikauliza uliza maswali, ikaja nikafunguka, nikaona hapana, hii njia ninayoenda haifai, nikaondoka katika ile njia. Sawa, nikawa Muislamu. Kwa sababu wewe unafuata kwa sababu umepata wazazi wako pale. Qur'an nasemaje? 270. Sikiza Qur'an inasema kitu gani? Manake haki inapokuja huwa inaondoa yale mambo yaliyokuwako. Kwa mfano, ukiangalia watu wengi katika Afrika walikuwa wao hawana mambo ya kuabudu miungu wawili, miungu watatu. Wengi walikuwa wanaabudu Mungu mmoja. Walipokuja mamishonari na nini, ndio wakawaingiza watu katika shiriki polepole, wakaingia katika shiriki. Na ndio unaona utamaduni nyingi za Kiafrika shiriki ile wako nao ni ndogo kuliko ile nini, kwa sababu mambo mengi kama kumwabudu Mungu, wao walikuwa wanajua anafaa kuabudiwa Mungu ni mmoja, ila hawakuwa wanapata njia halisi ya kumwabudu. So Uislamu ilipofika inaonyesha njia halisi ya kumwabudu huyu Mungu mmoja na kumtegemea yeye peke yake. Unanipata vizuri eh? Na kumuonyesha njia ambayo inayofaa, kama ni wanaume wanafaa wafanye hivi, wanawake wanafaa wafanye hivi, na iwe utaratibu ndo huu. Lakini wengi walikuwa wanajua kuna haki, lakini hawakuwa wameipata halisi kwa namna gani. Hebu sikia Qur'an inasemaje, 270.
Inasema hivi, hata sisi tulikuwa hivyo hivyo kama wewe.
Naam.
Si unaona sasa sisi ni Waislamu. Nasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema, na wanapoambiwa fuateni aliyoteremsha Mwenyezi Mungu,
Sisi hatukuambii ufuate sisi tunayoyasema sisi, hapana. Sisi tunakuambia ufuate yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ambayo ni hii Qur'ani. Aha.
husema bali tutafuata yale tuliyowakuta nayo baba zetu.
Aha.
Je, hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote wala hawakuongoka, watawafuata tu?
Aha. Sasa swali Qur'ani inauliza, je, kama wazazi wako wewe umezaliwa pale ukawafuata tu, je, kama wao hawakuongoka, maanake hawakuwa katika ukweli na wala hawakujua ule ukweli, je, wewe utaendelea kuwafuata tu? Kwa mfano, mimi nimezaliwa nikapata wazazi wangu labda tuseme ni wachawi, nikakuwa mtu mzima nikajua uchawi haifai. Je, nitaendelea kufuata tu katika uchawi? Nimepata labda wazazi wangu wanapika chang'aa, nikakuwa mtu mkubwa nikajua kupika chang'aa na hii chang'aa sio kitu mzuri. Je, nitaendelea kuwafuata ama nitaachana nayo?
Naachana nayo.
Utaachana nayo. So na wewe umewapata wazazi wako wanafuata pale, sawa eh? Na wewe wakakulelea pale. So wewe inafaa, kwa sababu Mungu hakukuumba kama hayawani. Mungu amekuumba uko na akili, unajua hili si nzuri na hili ni nzuri. So inafaa kwanza wewe ujiokoe, alafu uwaeleze wazazi wako baadaye polepole.
Maelezo yake mzuri pia.
Sikiza maelezo yake inasemaje.
Maelezo yake inasema, yani wamepewa akili na viungo na vingine vya kujulia jema na mbaya,
Aha. Aha. Naam. Naam. Sikiza, Mungu amekupa akili na viungo ya kujua hili ni nzuri na hii ni mbaya. Malizia.
lakini hawavitumii.
Lakini hawavitumii. Usikatae kutumia akili yako, lazima uitumie. Ukaangalia, Mungu anakuambia umwabudu yeye peke yake. Je, hii inafaa ama inafaa nifuate wazazi nikaabudu miungu mingine badala ya Mwenyezi Mungu? Sasa decision inakuwa ni juu yako. Na mbona tunakuambia uwe Muislamu? Ni kwa sababu Waislamu wamefaulu. Yaani wewe ukiwa Muislamu unafaulu. 23:1 Qur'an. Waislamu wamefunzu. Maadamu utafuata yale masharti Mwenyezi Mungu amekuwekea, basi wewe unaingia katika pepo ama katika paradise kwa rehema ya Mwenyezi Mungu. Nasikia huwa tunasema tunaingia kwa rehema ya Mwenyezi Mungu kwa sababu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha hilo. Hauingii kwa sababu ya yale matendo yote uliyoyafanya, yakiwekwa katika mizani utawekwa motoni, lakini kwa rehema ya Mwenyezi Mungu, Mungu alikukataza hili ukakataa, ukaachana nalo na ukafuata jema. Ukaambiwa swali mara tano na ukaswali ile mara tano Mungu amekuamrisha. Kwa rehema ya Mwenyezi Mungu anakuambia ingia paradise. Na ukawa Muislamu ukasubmit to the will of your creator, Mungu anakurehemu unaingia katika paradise. So Muislamu ana chance ya kuingia paradise, isipokuwa yule hataki. Yaani Muislamu yule ambaye hataki kuingia paradise, huyo ndio ataingia motoni. Mtume ametueleza kuna watu ambao hawataki. Maanake yeye amepata neema ya Uislamu lakini hataki kuswali. Yeye watu wanaenda kumwabudu Mwenyezi Mungu, yeye anakaa tu anapiga story. Unapata vizuri. Saa imefika ya kusali, wewe hutaki kwenda kumwabudu Mungu, alafu wewe unataka kuingia paradise. Haiwezekani. Kila kitu lazima ustruggle ndio upate ile benefit kule mbele. Sikiza 23:1 Qur'ani inasemaje? Angalia Qur'ani,
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, hakika wamefuzu Waislamu
Naam. Hakika wamefunzwa Waislamu. Yaani Waislamu wasafunzwa hawa Waislamu. Sikiza kwa nini?
ambao katika sala zao huwa ni wanyenyekevu
Kwanza hawa Waislamu ambao wamefunzwa huwa wanaenda kuswali katika sala zao pia wanakuwa wanyenyekevu. Yaani hakuna kupayuka payuka. Na ndio unaona Waislamu wakiabudu wako wanyenyekevu. Malizia.
na ambao hujiepusha na mambo ya upuzi.
Yaani Muislamu anajiepusha na mambo ya upuzi. Yaani mambo ya upuzi ni wakati mimi tumepatana na wewe nimeanza kuzungumzia huyu kaka. Sawa eh? Anakuambia unaona ule jamaa bana, bana jamaa ako hivi na hivi na hivi. Hiyo ni kusengenya na ni dhambi kubwa sana. Sasa hiyo ni mambo ya kipuzi, unafaa uepukane nayo. Wewe unafaa kuendea mambo ambayo yako na benefit. Ama ukakaa tu vikao wewe unaongea, hey, jana tumenunua bana mchezaji, mimi ni Manchester damu bana, tumenunua mchezaji bana, tumenunua bilioni 3. Wewe hata milioni 1 hujaiguza, alafu unazungumzia mambo ya bilioni 3. Hiyo mambo yote ni ya upuzi, haina faida kwako.
Hata laki 50, hata 50,000.
Unaona, wewe unazungumzia ati tumenunua wakati hata hiyo timu ikujui. Hata ukifariki hata hawana habari na wewe. Alafu unaanza, hey, tumenunua mchezaji bana, huyu atafunga bao nyingi. Wakati hata mchezaji mwenyewe hata akipita hapa hakujui.
Hiyo ni mambo ya kipuzi. Inafaa una concentrate na yale mambo ambayo yako na faida. Kama ni kitu hujui katika dini, umeenda umeuliza mtu, hii nitafanyaje? Hii itanisaidiaje? Kama ni mambo unataka na biashara, unaenda unakaa na mtu ambaye ni mfanyabiashara, unamuuliza niko na 200,000, ninaweza fanya nini niweze kuweka biashara ambayo inaingiza? Yeye atakupa labda ile takwimu yake, alafu na wewe utajaribu. Malizia. Muislamu anajiepusha na mambo ya upuzi. Malizia.
Na ambao nguzo zao za zaka wanaitekeleza.
Na wanatekeleza nguzo ya zaka. Zaka ni wale Waislamu mashallah, Mwenyezi Mungu amewajalia wana uwezo. Yani mwaka inazunguka na kuna mali ambao wako nayo na iko pale pale, inabidi watoe zaka. Wanatoa ile zaka wanapatia maskini. Unaona eh? Yani kama anatoa 2.5 katika ile zaka yake anapatia maskini, ule maskini naye anatoka katika umaskini hivyo hivyo, anasaidia watu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Huyo ndio amefunzu. Malizia.
Inaendelea ikisema ambao tupu zao wanazilinda,
Naam. Na wanalinda tupu zao. Ukisikia kulinda tupu, maana yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia umma wake sisi, watu wengi wanaenda motoni kwa ajili ya kutolinda tupu yao, hii tupu na mdomo, ulimi. Yaani hizo vitu mbili ukiwezekana uzilinde, basi wewe unaingia peponi. Kulinda tupu yako maana yake ni hii sehemu ya siri, usije ukalalalala na wanawake ambao si halali yako. Sawa eh? Yaani maana yake uachane na zinaa, kwa sababu zinaa kwanza inaleta ufukara, zinaa inaleta shida, matatizo, zinaa inaleta magonjwa. Na nipata vizuri eh? Zinaa, unajua kuna zile DNA mna exchange na ule mwanamke mmelala na yeye. Saa zingine hii zinaa inabeba mpaka maroho za watu wengine, mambo mengi sana. So ndio unaambiwa hata wakati unaoa, ndio ulikuwa unaelezwa katika Uislamu, inafaa unaangalia kwa ule msichana mahali unaenda kuoa. Unanipata vizuri eh? Unaambiwa unaangalia pia ni watu aina gani, ni watu wanapenda dini, ni watu wako namna gani. Sije ukajiwekea nuksi. Mpata vizuri eh? Sasa ukilinda hii tupu yako usio unafanya zinaa, kisha ukalinda ulimi wako. Ulimi ni kusengenya watu, usizungumzie mtu mabaya yake. Wewe muonye kama unaweza, mwambie kadha wa kadha, hii sio vizuri, lakini sio kwenda kumzungumzia huko nje. Ukimzungumzia unapata dhambi na unaenda motoni. Tena Mtume amesema kuna mtu anaitwa mufris, mtu aliyefirisika siku ya Kiyama. Mtu aliyefirisika sio mtu aliyekosa mali, ni mtu atakaoenda siku ya Kiyama, siku ya hukumu, alikuwa akiswali, alikuwa akifunga, alikuwa akitoa zaka, alikuwa anafanya matendo yote mazuri, lakini tatizo yake alikuwa akiwazungumza watu, akiwasengenya watu. Sasa ikifika kiyama, huyu anakuja anasema huyu alinisengenya hivi na hivi, inachukuliwa thawabu yako, anapewa huyo uliyemuongelea vibaya.
yani mema,
Tena mwingine ulimdhurumu. Dhuluma tena ni kitu kibaya sana, kudhurumu mtu kwa sababu ni mnyonge. Unajua kuna watu wana uwezo, anakuambia wewe utanipeleka wapi, mimi nitafanya ninavyotaka, na wewe ni binadamu kama wewe, anakudhurumu. Lakini siku ya kiyama hakuna kudhurumu, ananyang'anywa yale mema yake yote, unapewa wewe, yeye anaenda motoni. Na wewe kumbe ulikuwa uende motoni, unaenda paradise kwa sababu ulifanyiwa mabaya, lakini ukawa na subra. Ndio hawa Waislamu tunaambiwa wamefunzu wale ambao wamelinda tupu zao na wamefanya hii habari. Malizia hapo chini asikie.
isipokuwa kwa wake zao
Isipokuwa kwa wake zao hizo tupu zao. Naam.
ama wanawake wale waliomiliki mikono yao wa kuume kulia, basi hao ndio wasiolaumiwa.
Naam. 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 Naam.
Lakini anayetaka kinyume cha haya, basi hao ndio warukao mipaka ya Mwenyezi Mungu.
Ukienda kinyume cha hayo, Mungu amekuambia wachana na mambo ya zinaa, umeruka mipaka ya Mwenyezi Mungu. Na mtu yoyote anayependa zinaa ni fukara, ni maskini. Kwa nini? Kwa mfano tunafanya kazi na wewe, tunalipwa 50,000, sawa eh? Wewe uko na mke wako lakini utosheki, unataka zinaa ya nje. So uko na vimada wengine kama wanne vimada. Nikisema vimada maana yake ni mahali wewe unaenda kesho mwingine anakuja anaenda. Sawa? Huku unaitishwa 20,000, huku unaitishwa hizi. Mwisho yani wewe unapewa mshahara leo, kesho yake huna chochote kwa sababu ya zinaa. Mtu ambaye amezoea zinaa anakuwa ni fukara, hana hata nini, hana mali, kwa sababu mali yake yote inakuwa inaenda na wale mahawala, yani wale wazinifu wenzake. So wewe kama ndio Uislamu ikaweka wepesi, kama huwezi mwanamke mmoja una nguvu zaidi, basi oa wawili.
Uwe na bibi wako wawili, bibi yako atakuvumilia ukikosa, atakuvumilia, lakini ule unaenda kuzini ukikosa hawezi vumilia, ataenda kwa mwingine, na unaweza chukua maradhi kule ukaletea mke wako. So Uislamu inakufundisha maisha ya hapa duniani, maisha ya kaburini na maisha ya kesho akhera. Na ndio unaambiwa hao ambao wanatekeleza hizi ndio ambao wamefaulu. So ndio tunakuhusia uwe Muislamu kutoka kwa nafsi yako, yaani tunakuitia njia ambayo ni ya kufaulu.
Swali.
Lete sasa swali.
Hiyo kumaanisha dini ya Ukristo si njia sahihi.
Mwenyezi Mungu hawezi kuleta njia mbili katika hii ardhi. Mwenyezi Mungu ni moja na njia yake ni moja. So kama wewe hautafuata ile njia ambayo Mwenyezi Mungu ameleta, Mungu anasemaje Qur'an 3:85? Nauliza kama Ukristo pia sio sahihi. Sikiza habari. Mwenyezi Mungu anazungumzia, anasemaje Qur'an 3:85? Mwenyezi Mungu ni moja, njia yake ni moja, ambayo amewekea watu wote na akaweka njia hiyo ndio watu wafaulu. Sikiza habari.
Inasema hivi, anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, maanake ukatafuta kama hiyo yako ukaja nayo ambayo si ya Uislamu,
basi itakubaliwa kwake,
Mungu anasema hiyo dini hatoikubali, kwa sababu Mungu hakukupa misingi ya hiyo dini. Malizia.
naye katika ahera
Nawe katika akhera
atakuwa mwenye hasara kubwa kabisa.
utakuwa katika watu wenye hasara, kwa sababu wewe ulienda ukajitafutia dini yako kivyako. Mungu amekupendelea uwe Muislamu, lakini wewe ukakataa ile Mungu aliyokupendelea, wewe ukatafuta yako ya kando kando. Mungu hatakubali hiyo, kwa sababu Mungu ni mmoja, njia yake ni moja. So atakushika, atakuweka motoni, kwa sababu Mungu anasema anakupendelea uwe Muislamu. Qur'ani 2:138. Mungu anapendelea watu wawe Waislamu wanyenyekee. Sasa wewe kama hautafuata ile Mungu aliyoleta, basi Mungu anasema atakutia katika adhabu. Sikiza habari
Inasema Korani 2:138 inasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu aliyotupamba.
38. Naam.
Kuweni nyinyi Waislamu.
Kuweni na nyinyi Waislamu, yani Mwenyezi Mungu anakuambia ukuwe na wewe Muislamu. Sikiza anatuambiaje Qur'an 5:3. Leo hii 5:3.
5:3 Quran
Qur'an 5:3.
inasema hivi,
5:3 leo. Angalia hapa. Leo.
leo nimekukamilishieni dini yenu na kukutimizieni neema yangu na
Asante. Rudia hapo vizuri asikie na.
nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Mwenyezi Mungu ametupendelea Uislamu uwe dini yetu. Yaani kitu Mwenyezi Mungu alitupendelea sisi wanadamu tuwe Waislamu, na ndio sisi tukawa Waislamu tukanyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Uislamu manake kunyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Na ukiwa Muislamu unafuata sheria ambazo Mwenyezi Mungu ametueleza, sio kwa kichwa yako. Huwezi enda ukakaa chini ukajipangia. Kwa mfano wewe sijui unaenda kanisa gani?
Mimi mi siendi kanisa, nimekaa sana bila kuenda.
Oh, siku hizi umekaa sana bila kwenda. Zamani wakati ulikuwa unaenda, ulikuwa unaenda gani?
Deliverance.
Deliverance Church. Deliverance Church ni watu wa Sunday most of times, ndio hiyo?
Sunday
Mlikuwa mnaanza service saa ngapi?
saa 4
Saa 4. Hii kwanza service saa 4 iko katika vitabu ama ni nyinyi mlikaa chini kanisa ikajipangilia? Si ni kanisa ilijipangilia?
kanisani.
Sasa katika Uislamu sio hivyo. Kila kitu tumepangiliwa na Mwenyezi Mungu. Dhuhuri Mwenyezi Mungu ametueleza dhuhuri tunaenda kuswali, asiri tunaenda kuswali, ishai tunaenda kuswali, magharibi tunaenda kuswali. Yaani kila kitu Mungu ndiye amepangilia. Lakini kwenu nyinyi mnajipangilia yenye unataka. Kuna mwingine anaweka kuna service ya saa 2, kuna mwingine anaweka kuna service ya saa 4. Kama mimi zamani nikiwa Roman Catholic kulikuwa na service ya saa 2 na kulikuwa na service ya kuanzia saa 5. Unaona, yani wamekaa chini na protocol zao wakajiwekea. Unapata vizuri. Lakini katika Uislamu huwezi kaa chini ukajiwekea kitu, lazima ulete dalili. Dalili ni Qur'ani. Kama haiko kwa Qur'ani iko kwa hadithi. Je, hili jambo ambalo mnasema mtume kalifanya? Na ndio unaona hata regulation ile imeletwa saa hii na serikali wanataka kuimplement iwe sheria, hakuna regulation ita affect Waislamu. Kwa nini? Waislamu tayari regulation yao iko katika Qur'ani, kila kitu imeelezwa katika Qur'ani. Hakuna kitu tutakaa na wewe chini ati tuseme sasa Uislamu imekaa hivi sana, wacha tubadilishe tuweke hivi. Huwezi, because iko vile vile.
Na ndio unaona huwezi jenga msikiti wewe sahi Mungu akikupa mali, kwa sababu matajiri wale, mtu ana mali, Mungu ana mtu ana mali, ana ruksa, anakuja anajengea watu msikiti. Akaja akajenga msikiti hapa, hawezi weka picha yake na ya bibi yake hapo, hawezi. Na hawezi kuleta sheria yake ya nyumbani akaiweka hapo, hawezi, kwa sababu sheria inayotumika hapo ni ya Qur'ani, na kiongozi wa msikiti anaitwa imamu, anaongoza mpaka watu wale unasikia mawaziri na nini. Akija kwa mosque ako chini ya imamu, ndio kiongozi pale. Na nyumba ambao hakuna kufanya siasa ni mosque. Ukipatikana unafanya siasa, tolewa huko ukafanyie huko nje, kwa sababu pale watu aina yote wako pale. Sasa wewe ukija ukisaidi pande ya siasa ya upande yako, huyu mwingine ambaye yuko pale si anaumia? Sasa wewe ukitaka siasa nenda huko nje, ukiingia kwa mosque ni mambo ya Mungu, ukimalizika huko nje nendeni mkafanye biashara na mambo zingine. Yaani Uislamu ndio dini iko na protocol ambazo Mungu ameziweka zenyewe. Hakuna mtu anakuja kuzibadilisha. Ziko vile vile. Wewe angalia tangu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, viongozi ambao ni maimamu ni wanaume. Hakuna watu wakae chini waseme acha tutengeneze gender equality, saa hii tuweke maimamu wanawake. Hakuna.
Weke amina ama hadithi
Huwezi, kwa sababu sheria ni Mungu ndio ameweka, sio sisi. Wanaume wawe ndio viongozi wa wanawake, na ndio inabaki vile vile. Hakuna ati ukaekae useme hapana, wacha tu implement tubadilishe. Hakuna. Inabaki vile vile Mungu alivyoweka, wanaume wawe ndio wanaongoza wanawake, na ndio inabaki vile vile. Na ndio inaona hata nyumbani wewe ndio kiongozi wa nyumba yako, wewe mwanaume. Hivyo hivyo, yani Mungu ameweka na ikabaki hivyo kank rabasa mpaka siku ya kiyama. Hakuna mtu kuja kubadilisha badilisha, na ukijaribu kubadilisha tunajua asubuhi na mapema. Yaani Uislamu inakuwa ni dini ambayo imekamilika, haina dosari ya kuja kuwekwa ama kutoatoa. So karibu katika Uislamu.
Karibia.
Utakaribia eh? So wewe ukitaka wakati wote basi karibu katika Uislamu, nafasi iko wakati wote, karibu, sawa eh? Brother, sasa njoo. Sasa najua saa hii imeiva. Ala. Jeffrey Juma. Juma nayo Muislamu. Basi babu yako alikuwa Muislamu.
Ni babu.
Sasa najua watu wa Western, babu alikuwa Muislamu. Nimeona hii Juma nikajua, wacha kwanza tuchukue swali ya huyu. Sasa kumbe unatembea na mtu babu yake alikuwa Muislamu. Najua sasa kuna wale watu wamewekwa mentality, oh, Waislamu wako hivi na hivi na hivi. Huyu ako na historia anajua hakuna hizo. Wanakuita nani?
Enoch Wanyama.
Enoch Wanyama. Asante. Mimi wananiita Salim. Muislamu. Je, ungekuwa na swali ungependa kuwauliza Waislamu?
Mi ningependa kuuliza Waislamu kwamba mbona mnasema ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu na mnakubali kwamba Muhammad ndiye mtume wa Mungu?
Asante. Kwa nini tunasema Yesu sio mwana wa Mungu na tunakubali Muhammad ni mtume wa mwisho? Karibia hapa, usiende mbali. Nataka nikuonyeshe leo. Kwanza katika Kiswahili kuna vitu vingi watu ambao hawajaelewa. Lakini nitakuja huko kwa Kiswahili kwa sababu kuna tofauti ya mwana na mtoto. Hizi ni vitu mbili tofauti. Na leo nitakufunza tofauti ya mwana na mtoto. Lakini zote Qur'ani imekataa. Kwa nini tunakataa Yesu sio mwana wa Mungu? Ni kwa sababu ya Qur'ani 112 anza 1. Nataka uione Qur'ani inasemaje? Ndio tunakataa kabisa Mungu hana mwana wala hana mtoto. Sikiza habari.
Hii hapa. Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Asante. Kwanza tunaambiwa huyo Mungu ni mmoja peke yake.
Mwenyezi Mungu tu ndiyo anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Kwa kumwabudu. Asante.
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Kwanza tunaambiwa huyu Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. So Mungu hana watoto. Yeye ni muumbaji. So kila kitu, malaika ni viumbe wa Mungu, Yesu kiumbe cha Mungu. Kila kitu kinachopatikana, hata hii mbuzi ni kiumbe cha Mungu, nyoka kiumbe cha Mungu, shetani ule mnamuita ibilisi bado kiumbe cha Mungu. Kila kitu Mungu ameumba, hajazaa, kwa sababu Mungu sio mwanamke. Kinachozaa ni kiumbe kilichoumbwa na Mungu ambacho ni kiumbe cha kike, kwa sababu mwanaume huwa anabeba mbegu. Mwanaume hazai, anabeba mbegu, anampa mwanamke, ndio mwanamke naye anazaa. Nampata vizuri eh? Kulingana na maumbile ya Mwenyezi Mungu. Hata wanyama wa kiume anampa wa kike mbegu, alafu wa kike ndio anajifungua anazaa. Nampata vizuri? So Mungu sio mwanamke wala Mungu sio mwanaume. Mungu hana jenda. Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Ndio tunasema hakuna mtoto wa Mungu.
Anapata vizuri. Kwa sababu alienda kuzaa ni Mariamu, ametoa wapi? Amepewa na Mungu. Mungu ametoa wapi? Mungu anaumba, kwa sababu Mungu ndio muumbaji wa kila kitu, sio baadhi ya vitu kavizaa. Hapana. 602 Qur'an, 601 Qur'an.
601 Korani.
601 Qur'an. Qur'an 601. Hii habari unajua watu wengi waliletewa, oh, Yesu mtoto wa Mungu, akapokea tu bila hata kuhoji. Sikiza habari.
Inasema yeye ndiyo muumba wa mbingu na ardhi.
Yaani Mungu ndio muumba wa mbingu na ardhi.
Inamkinikaje awe na mwana na hali hana mke?
Teremka.
Naye ndiye aliyeumba kila kitu, sio baadhi yao yake kavizaa.
Yaani Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba kila kitu, sio baadhi ya vitu ati amezaa, hapana. Ndio unaona sisi Waislamu tunasimama na msimamo, Mungu hakuzaa, hana mtoto. Na ukitaka kugundua Uislamu ni ukweli, rudi katika historia ya wazee wa Kiluya ama wazee wa Kijaluo ama wa Kikuyu, wale waliokuwa kabla missionary hawajakuja hawakuwa wanaamini Mungu ako na mtoto. Ama usaisikia katika wazee wa Luya wale kabla missionary hawajakuja walikuwa wanaamini Mungu ana mtoto?
Sijawahi sikia.
Haujaisikia na hutasikia, naenda ulize hata wazee. Hiyo imani haikuwa ni kuletwa, ililetwa na wazungu. Wakati wazungu wamekuja, kwa sababu wamekuja na imani yao na kubrainwash watu, ndio wakaja wakakwambia Mungu pia anazaa. Lakini ukimhoji Mungu atazaa namna gani, anaanza oh, wewe hiyo ni mambo ya kiroho, anapiga chenga chenga. Ndio hiyo. Hakuna tribe yoyote katika Afrika walikuwa wanaamini Mungu ana mtoto. Enda kwa Wajaluo walikuwa wanaamini Nyasaye Achiel Kende, Mungu ni mmoja peke yake. Enda kwa Wakamba walikuwa wanaamini Mungu ni mmoja peke yake. Wakikuyu Mungu ni mmoja peke yake. Hata ukijaribu kuhoji wazee wa kuanzia miaka 70, 80, muulize hivi nyinyi kabla wazungu hawajakuja huyo Mungu mlikuwa mnaabudu alikuwa na mtoto? Atakwambia hakuna kitu kama hiyo. Atakwambia mzungu ndiye amekuja akaambia watu Mungu ana mtoto, lakini si wao. So sisi tunasema Mungu hana mtoto kwa sababu Mungu ni muumbaji na Yesu tunamwamini. Sisi hakuna nabii ambayo tunamwacha nyuma. Manabii wote tunawaamini waliotumwa na Mwenyezi Mungu, lakini sisi ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yesu tunamwamini kama nani? Sikiza habari inasemaje, 19 30 Qur'an. Hatuamini kama mtoto wa Mungu, hapana, ako na mamake, lakini kazaliwa kimiujiza. 19:30 Qur'an.
Naomba uangalie hapa.
Angalia Qur'ani leo.
Inasema hivi. Yule mtoto akasema, ninasoma Korani 19 kuanzia mstari wa 30.
Yule mtoto akasema, naam.
Hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu,
Yaani tunaambiwa habari za Isa ibn Maryam akiwa mtoto mdogo. Anasema hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu.
amenipa kitabu na amenifanya nabii.
Asante.
Na amenifanya barikiwa popote nilipo, na amenihusia sala na zaka madamu ni hai, na amenihusia kumfanyia mema mama yangu, wala hakunifanyia niwe jeuri muovu.
Maadamu ni hai. Mema mama yangu. Sikiza, kumbe Nabii Isa alikuwa na mamake. Malizia.
Na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku
Na siku mtakayofufuliwa kuwa hai.
nitakayofufuliwa kuwa hai. Huyu ndio Isa bin Mariam.
Huyo ndio Yesu mtoto wa Mariamu.
Hii ndio kauli ya haki
Haya ndiyo maneno ya ukweli.
ambayo Wakristo wanaifanyia shaka.
Teremka chini.
Inaendelea ikisema, haiwi kwa Mwenyezi Mungu kufanya mtoto.
Haiwi kwa Mwenyezi Mungu kujifanyia mtoto. Mungu hana haja na mtoto. Mimi na wewe ndio tuna haja na mtoto, kwa sababu mimi nitakufa, watoto watarithi ile kitu nitakuwa nacho, mali yangu. Sawa eh? Mimi nikiwa mgonjwa natuma mtoto aniendee dawa. Mungu hawi mgonjwa. Mungu hana upungufu yoyote ndio ahitaji mtoto. So viumbe ndio wanahitaji watoto ili wawasaidie. Mungu atahitaji mtoto wa kazi gani? Hivi wanadamu wote duniani wakisema hawataabudu Mungu, Mungu atabaki ni Mungu. Wote waseme hatutaabudu Mungu, Mungu atabaki ni Mungu. Na wanadamu wote wakisema tutaabudu Mungu, Mungu bado atabaki ni Mungu. Hatapunguka chochote wala hatutamuongeza chochote. 19 hiyo hiyo 88 sasa.
88.
Hiyo hiyo 19:88.
Inasema hivi, Na makafiri husema
Na wale waliokufuru husema,
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
malizia.
Bila shaka mmeleta jambo lichukizalo kabisa kukusema hivyo.
Ehe.
Zinakaribia mbingu kutatuka kwa tamko hilo, na ardhi kupasuka na milima kuanguka ikakatika vipande vipande, kwa kule kudai kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto.
Ehe. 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 Vipande vipande kwa kule kudai. Ehe. Unaona, kusema tu Mungu ana mtoto, hii ardhi inachukia hiyo tamko, inakaribia kukatika, na mbingu zinakasirika kusikia wanadamu wakimtukana Mungu kuwa ako na mtoto, wakati Mungu hahitaji mtoto.
Na nikuulize swali ya kwamba
Leta. Na ukauliza mbona tunafuata Muhammad? Muhammad tunamfuata kwa sababu, acha nimalize hiyo alafu uulize hiyo swali. 21:107 Quran. Ni kwa sababu yeye ndio mtume wa Waluya, ndio mtume wa Kikuyu, ndio mtume wa Jaluo, ndio mtume wa kila binadamu anayepatikana katika ardhi. Ndio tunamfuata Bwana Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Qurani 2:21:107. Sikiza habari.
Angalia hapa mjomba.
Pigia hapo fanusi yake aione vizuri. Ehe.
Mitume waliotangulia kabla ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kabila lake na taifa lake tu.
Ehe. Ehe.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye alipewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Ehe. Tunamfuata kwa sababu yeye ametumwa kwa ajili ya watu wote, tofauti na mitume wengine. Wale mitume wengine wako na mipaka, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa ajili ya watu wote.
na nikuulize
Leta.
Waislamu mnasema ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu,
Sio mwana wa Mungu, kwa sababu Mungu hana watoto.
lakini Biblia inakiri vizuri, inasema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa sababu gani? Yesu, kama Mungu anaabudiwa kwa uungu utatu, Mungu Mwana, kwanza ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa kama Yesu alizaliwa kwa njia ya Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu ni Mungu, inakuwaje mseme ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu? Na Biblia inatuambia ya kwamba Mungu kupitia katika Roho wake akamweka mwana katika tumbo la Mariamu akasaliwa na akawa ndiye mwana wa Mungu. Inakuwaje Korani nayo ikatae na Biblia inakubali?
Asante sana. Kwanza kuna kitu nataka nielewe. Hivi Mungu ndio Yesu awe mtoto wake? Nataka nijue vizuri. Chanzo cha Yesu huko mwanzo kabisa ilitokea wapi? Ni kiumbe cha Mungu, aliumbwa na Mungu ama alitoka wapi? Ama yeye walikuwa sawa na Mungu tu ama alitoka wapi yeye?
Hakuwa sawa na Mungu.
So aliumbwa na Mungu chanzo yake, ama alizaliwa na Mungu ama ilikuwaje?
Biblia ishatuambia kwamba aliumbwa na Mungu, lakini
Oh. So aliumbwa na Mungu mwanzo.
Yesu alifanyika kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Ndio nataka tuende step by step. So Yesu mwanzo aliumbwa na Mungu, si ndio?
Sasa Biblia ituambii kwamba aliumbwa, sisi Biblia inasema ya kwamba alisaliwa.
Agoja, si hata wewe ulizaliwa.
Hata mimi nilisaliwa.
Na kwa nini wewe unaitwa kiumbe cha Mungu na ulizaliwa?
Ni kwa sababu baba yangu wa kwanza aliumbwa na Mungu ambaye ni Adam.
Asante. Na Yesu naye ametokana na Mariam. Mariamu naye ukirudi nyuma ametokana na Adam, si ndio?
Na Adam, yes.
So hata Yesu aliumbwa na nani? Kwa sababu ametokana na hiyo kizazi kama wewe. Wewe si umetokana na babu yako, na babu yako tukirudi nyuma ni Adam, si ndio?
Lakini hapo napo nitakataa. Kwa nini?
Ndio nataka tuende polepole nikuelewe. Unakataa Yesu babu yake wa mwisho sio Adam?
Nitakataa kwa sababu mimi ninaona baba yangu aliyenizaa na mama yangu aliyenizaa, lakini Yesu alikuwa na mama peke yake, lakini baba yake ni Mwenyezi Mungu. Sasa hiyo ina
Ni nzuri, haina shida. Nataka tuende polepole.
Yesu alikuwa na
Yesu alikuwa na mama lakini hakuwa na baba, si ndio?
baba.
Adam alikuwa hana baba na hana mama, si ndio? Na kwa nini usemi Adam babake Mungu na hana baba na hana mama Adam huyo?
Adam tutasema ya kwamba baba yake ni Mungu kwa sababu aliumbwa.
Oh, so pia Adam babake Mungu. So Adam pia mtoto ya Mungu.
Adam ni mtoto wa Mungu kwa sababu aliumbwa na Mungu.
Oh, so kusema Yesu mtoto ya Mungu ni uongo kwa sababu Adam kwanza ndio mtoto wa Mungu.
Kwanza Biblia inakubali ya kwamba sisi wote ni wana wa Mungu.
Hata wewe ni mtoto wa Mungu wewe.
Hata mimi ni mwana wa Mungu.
Oh, so hapa leo tumebahatika tumepatana na mtoto wa Mungu.
Kwa sababu gani?
Yaani na watoto wa Mungu, ngoja, hakuna shida, utarudi kwa bia.
Katika Biblia
Nyinyi kama ni watoto wa Mungu, bado mnapatanga shida venye sisi viumbe wa Mungu tunapatanga.
lazima tupitie, hata Yesu mwenyewe alipitia shida.
Yaani ngoja, yaani mtoto wa rais atapitia ile mateso sisi tunapitianga huko, tuseme ukweli. Unajua vitu vingine tusidanganyane. Sasa wewe kama ni mtoto ya Mungu, utapata ile shida mimi kiumbe cha Mungu napitia. Manake mimi ni kiumbe ya Mungu. Mimi sio mtoto ya Mungu. Mimi Muislamu ni kiumbe cha Mungu. Nimeumbwa nikaletwa duniani. Because kama Mungu angelikuwa babangu, ai ningemwambia bana hata kama ni dhahabu zote nipatiwe bana, niwe nakula polepole bana. Sasa wewe ni mtoto ya Mungu, lakini unapitia ile shida mimi napitia.
Hata wewe ni mwana wa Mungu.
Ah, mimi sio mwana wa Mungu. Unajua Qur'ani ilikuwa inajua mtasema nyinyi ni wana wa Mungu, lakini kuna maswali imeambiwa tuwaulize. Qur'ani 3 ni Qur'ani 2:113. Wakristo wanasema wana wa Mungu. Kumbe Qur'ani ilikuwa inajua ukweli. Kuna watu watakuja pia watajiita ni watoto wa Mungu. Sasa Yesu mmemuondoa pia, mmejiweka pia nyinyi ndani. Sikiza habari. Qur'ani ilikuwa inajua haya mambo yote yatakuja. Sikiza Qur'ani 2:113 kama sijakosea. Sisi yani mtoto wa Mungu akae kama mimi ni kiumbe cha Mungu. Sikiza habari.
Inasema hivi, Qurani 2:113.
113.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, na Mayahudi husema
Aha. Na Mayahudi husema
Wakristo hawana chochote katika
nataka pale wanajiita wote watoto wa Mungu. Wanajiita ni wana wa Mungu.
Ndio niangalie tutafuta. Ngoja.
117. Imenitoka kidogo. Wakristo wanasema wao ni watoto wa Mungu. Imenitoka kidogo. Haina shida, nitaipata tu, haina shida, nitaipata tu. Acha nikuje kwa Yesu nimalizane na Yesu. Qur'ani 4:171. Qur'ani 4:171 itakuja tu. Ndaikumbuka tu, itakuja. Qur'ani 4:171. Kuna mahali wanasema wao watoto wa Mungu, tena wametajwa kabisa, wanajiita watoto wa Mungu. Na tunaulizwa tuwaulize mbona wanapata hizi matatizo pia. Qur'ani 4:171.
Inasema hivi,
Ehe.
enyi watu wa kitabu,
Enyi watu wa kitabu,
msipindukie katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo ya kweli.
msipindukie mipaka katika dini yenu. Asante. Ehe. Ehe.
Masihi Isa bin Maryam
Yesu mtoto wa Mariamu, kwanza huyo ni mtume wa Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko tu, na tamko lake Mwenyezi Mungu aliye, ngoja kidogo, aliyepelekea Mariam, na ni roho iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu kama roho zingine.
Asante. Ni kiumbe aliyeumbwa. Ehe.
Basi mwamini Mwenyezi Mungu na mitume yake, wala msiseme watatu.
Sikiza, kwanza tunaambiwa huyu Isa ibn Maryam ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, sawa? Na ukiwa kiumbe unakuwa ni creature, yani wewe ni kiumbe cha Mungu, sio mtoto wake, hapana. Sawa? Lakini wewe umesema katika Biblia pia nyinyi mmeitwa watoto wa Mungu. Acha hiyo, hata mmeitwa miungu wadogo katika Biblia, kama hujaiona naweza una habari?
Sina.
10:30 ama sijakosea, miungu wadogo unaikumbuka? Hizi aya zinanitoka. Yaani Yesu anasema kama mliitwa wale waliojiwa na neno miungu, hata nyinyi mnakuwa miungu wadogo. Nitakuonyesha tu hizo aya zinanitoka kidogo, lakini nitakuonyesha. Haya, katika Biblia ndio nataka niingie sasa kuhusiana na Yesu katika Biblia. Yesu sasa yuko wapi?
Yesu inaaminika kwamba yuko nyumbani kwa Baba.
Dakika moja. Yesu sasa yuko wapi? Ndio nataka tumalize. Yuko hajaenda?
Tunataka nimpende.
Yuko tu. Yesu sasa yuko wapi?
Biblia inasema vizuri ya kwamba Yesu alipofufuka alipaa juu mbinguni na yuko mbinguni
Oh, so yuko mbinguni. Saa hii akiwa mbinguni ni mwana wa nani?
Ndio 31.
wa Mungu. Ni mwana wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu. Asante sana. Wacha kwanza nikuonyeshe ile mnaitwa miungu. Biblia ina vituko vingi. 10:31. Ni hiyo nilikuwa nakwambia kitabu cha Yohana. Sikiza inasemaje kwanza miungu.
Inasema Yohana 10:31.
10:31.
Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha, Zitokazo kwa Baba.
Yesu akawajibu. Ehe.
Kwa ajili ya kazi ipi pia ipi katika hizo mnanipigia mawe?
Mnayo nipiga. Asanti.
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru.
Ehe. Asanti. Bali kwa kukufuru.
Na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu.
Telemka.
Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu?
Yesu akawajibu, Haikuandikwa katika Taurati yenu?
Mimi nimesema ndinyi miungu.
Yaani ati katika Taurati imesema pia hawa wanadamu ni miungu.
Lakini hao ni Wayahudi.
Wayahudi. So Wayahudi ndio miungu.
Yesu anaongea.
Hao ni Wayahudi ndio Yesu anaongelea.
So Wayahudi ndio walikuwa wanaitwa miungu.
Sasa huenda walijiita
Walijiita. Inasema yeye ndiye iliandikwa katika Taurati, ninyi ndinyi miungu. Napata, wacha tuache hiyo ya miungu, nikuje kwa hiyo ya mtoto. Umesema Yesu yuko mbinguni na ukasema ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Wa Mungu. Unasemaje twende mbinguni tumalize hii fitina yote? Uko tayari twende mbinguni?
Malize hoja.
Yes, mi niko tayari.
Uko tayari eh? Hauogopi kwenda mbinguni?
Siogopi.
Oh, 7:55 Matendo ya Mitume. Muonyeshe tu aone na macho yake. Roho Mtakatifu anatuambia Yesu nani saa hii.
Haya.
Tumalizane na hiyo. 55.
7:55 inasema hivi: lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akaitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu,
Kwanza Stefano amejaa Roho Mtakatifu, ni kweli?
Yes.
Roho Mtakatifu ni mwongo?
Si mwongo.
So Roho Mtakatifu ni mkwe?
Ni mkweli.
Sikiza maneno ya Roho Mtakatifu anamwambiaje? Ehe.
na Yesu akisimama upande wa kuume wa Mungu.
Asante.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Ehe. Allah, Roho Mtakatifu anamwambia Stefano, huyu Yesu aliyesimama mkono wa kuume wa Mungu ni mwana wa nani?
Wa Adamu.
Wa Adamu. So mimi na wewe tujue Yesu ni mwana wa nani? Unaona umekataa kujibu.
Turudi kwa Yesu mwenyewe.
Sasa wale ambao waliambiwa walijibu ama walifanyaje? Teremka chini. Hakuna kusoma nusu. Teremka chini usikie wao walifanyaje. Wewe umekataa kujibu. Sikiza, walioambiwa Yesu ni mwana wa Adamu walifanyaje?
Wakapiga kelele,
So walipoambiwa Yesu ni mwana wa Adamu katika Biblia, wale walipiga nini?
Kelele.
Lakini wewe umenyama.
Nimenyamaza kwa sababu
Malizia chini.
wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao,
Hey. So waliziba masikio yao wasisikie Yesu ni mwana wa nani?
wa Adamu.
So ukiona mtu anakataa Yesu ni mwana wa Adamu, ameziba nini?
Wasikia.
Malizia chini, hawakumalizia hapo hawa.
wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga mawe.
Aha. Hey. Sikiza, so wale watu waliokuwa wakitangaza Yesu sio mwana wa Mungu ni mwana wa Adamu, walikuwa wanauawa.
Na wanauawa.
Sisi hata tuna bahati hatuuawi.
Hata Yesu, turudi kwa Yesu, turudi kwa Yesu,
Kwa Biblia walikuwa wanauawa. Yaani wakisema tu Yesu sio mtoto wa Mungu, akisema Yesu ni mwana wa Adamu, walikuwa wanauawa. Stefano aliuawa, kosa yake moja tu alisema nimeonyeshwa na Roho Mtakatifu kuwa Yesu ni mtoto wa Adamu.
turudi kwa Yesu, twende kwa Yesu basi. 1:50.
Sasa wacha niende kwa Yesu niulize Yesu, we Yesu haswa ni nani? Kwa sababu hii maswali aliulizwa 1:49 kitabu ni cha Yohana. Hiyo hiyo Yohana. Unajua hii ni imani ililetwa na kufosiwa, lakini sikiza habari 1:49 Yohana.
Inasema mwalimu wangu, Nathanieli akamjibu,
Nathanieli akamjibu, Rabi.
Rabi, wewe u mwana wa Mungu,
Ala, kumbe Nathanieli hakwenda kando, alikuja kwa Yesu. Wewe Bwana Yesu bana, wacha hii mambo ya kando kando. Hivi wewe Yesu mwana wa Mungu wewe? Sikiza habari.
mfalme wa Israeli.
Ya pili anamwambia hivi wewe ni mfalme wa Israeli? Anamuuliza live live Yesu. Yesu anajibu kitu gani?
Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nalikuambia nilikuona chini ya mtini, waamini?
Asante.
Utaona mambo makubwa kuliko haya.
Ehe.
Akamwambia, amin amin nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Ehe. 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 Yesu ameulizwa kama yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Akajibu yeye ni mwana wa nani?
Akajibu ya kwamba yeye ni mwana wa Adamu.
Hivi Yesu mkweli ama muongo?
Anakataa Biblia.
Yesu ni mkweli.
So tuwaamini Yesu kuwa yeye ni mtoto wa Adamu?
Lakini
Sasa lete lakini. Unaona sasa, umeona Yesu amesema hivi, lakini kwa sababu unaona mimi siwezi kufuata Yesu, lazima ulete lakini. Ainjike hiyo lakini.
Yesu anasema ya kwamba yeye ni mwana wa Adamu kwa sababu gani? Alizaliwa katika damu ya
Wapi imeandikwa?
Asante, hakuna shida. Je, kuna mahali popote Yesu asaisema mimi ni mwana wa Mungu? Kwa sababu tumeona mahali popote yeye amesema mimi Yesu ni mwana wa Adamu. Sasa swali ndogo, kuna mahali popote Yesu asasema mimi Yesu mwana wa Mungu? Tumalize.
Yes.
Wapi hapo?
Mahali.
Leta tuone hapo.
Acha ndugu yangu anisaidie.
Ndugu yako, so hiyo hauna. Haya, karibu. Pumzika tu, hakuna shida. Unajua mambo tunaendaga pole pole. Andiko tumepata vizuri. Yesu amesema yeye ni mwana wa Adam. Sasa je, tunajiuliza kwa sababu watu wanamsemeanga tu, kuna mahali Yesu kwa kinywa chake asaisema mimi Yesu mwana wa Mungu?
Hey, mmeanzia mbali, lakini hapo nikijibu nitaanza na pale ambapo alikuwa church, alikuwa kanisa. Wazazi wake wakimfuata. Alisema mimi niko katika nyumba ya baba yangu.
Kuwa katika nyumba ya baba haijasema yeye ni Mungu, kwa sababu baba ni neno linatumika kama sifa.
Yesu mwenyewe.
Hata mimi saa hii kuna watu ambao ni wafuasi wa mtu anaitwa baba hapa Kenya. Si kwamba wamezaliwa na yeye, hapana. Baba ni sifa, kiongozi. Na ukiomba our Lord's Prayer, watu wanasema nikiwa Mkristo nilikuwa naomba hivi, our Father who art in heaven. Si kwamba ati sasa mimi Mungu baba yangu ako huko mbinguni ndio Mungu, ati ndio baba yangu, hapana. Baba ni sifa inatumika kwa cheo. Sawa? Sasa hapa Yesu ameulizwa, wewe u mwana wa Mungu? Akasema mimi mwana wa Adam. Sasa swali tunauliza, kuna sehemu yoyote Yesu au Mariamu? Kwa sababu mama ndio anamjua mtoto zaidi. Najua hata tunaweza bishana, kumbe Mariamu ndio anajua kila kitu. Ama Mariamu kuna mahali alikuwa amemwambia, amesaiambia watu huyu mtoto babake Mungu. Ama Yesu kasema mimi Yesu, mimi mtoto ya Mungu, iko ama ni stori za watu tu wanamsemea?
Kwanza utaniruhusu nikuuliza maswali ama
Oh, so hiyo ya ule tuweke pene. Unajua ameniambia
nikuje polepole, nikuje polepole.
unajua yeye ameniambia ndugu yangu anakuja kujibu hii. Sasa nilikuwa nimeenda naye. Haya, hiyo tumeweka pending. Haya, uliza sasa. Uliza sasa swali yako. Wanakuita nani kwanza?
Mimi naitwa Juma Geoffrey.
Juma Geoffrey. Na hii Juma umeniambia babu yako ndiye alikuwa Muislamu eh?
Ndio hiyo sasa.
Watu wa Western mimi najua hivyo. Utapata family hivi hivi, lakini ndio hivyo wazungu walipoingia huko ndio wakakorofisha. Aha, swali gani uko nayo ulikuwa umekuja nayo? Tuache basi ile ya kaketu. Najua mtu mzima kaelewa. Swali yako gani imekuleta leo?
Mimi kwanza nimesikia mkiongea na yeye vile mlikuwa mnawasiliana, ukanukuu kitabu fulani cha kuna kitabu umenukuu hapa cha Yohana pale ambapo umesema, si umesema nini? Kuna kitabu umenukuu lakini naona kama hukikinukuu vizuri.
Kitabu gani? Nimenukuu Yohana 10:31.
Hebu wakisome tuone.
10:31 rudia. 10:31 rudia. 10:31.
Nasema basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi
Kwa ajili ya kazi ipi?
hizi ipi katika hizo mnanipiga mawe?
Na
Wayahudi wakamjibu, si kwa ajili ya kazi njema, kwa ajili ya kazi njema tukupigi mawe, bali kwa kukufuru, kwa sababu wewe ulio mwanadamu unajifanya mwenyewe u Mungu.
Kuwa sawa. Asante.
Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenyu kwamba mimi nimesema ndinyi miungu?
Wapi sasa hapo na nini?
Kwa hivyo ukasema kuna miungu watatu.
Sijasema miungu watatu. Kaka ndio alileta miungu watatu, nikamwambia miungu watatu ni haramu katika Uislamu. Mimi siwezi sema kuna miungu watatu. Sisi tunaamini la ilaha illa Allah. Mungu ni mmoja peke yake. Hakuna wa pili wala watatu. Yeye alisema kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu, kwa imani yake wanavyoamini, ambao ni Trinity. Ambao hii Trinity haiexist katika vitabu, ni doctrine ambayo inafundishwa baadhi ya makanisa, kwa sababu hata Wakristo kuna wale wanadifa katika Trinity, wanaikataa. Sio wote wanaikubali, kuna wale wanadifa. Katoliki ndo wanaikubali kwa sababu wao ndio baba na mama wa Kristo. Sawa, eh? Lakini kuna makanisa baadhi yao wamekuja wakadifa wakakataana nayo kwa sababu hiyo ni upagani. Mungu sio watatu, Mungu ni mmoja.
Wow.
Swali yako gani?
Hata Yesu mwenyewe alipoulizwa kuhusu Mungu 12:28 anasema ni moja, si watatu. So ukisikia Mungu watatu, hiyo ni upagani iliyoingizwa ili watu waabudu miungu badala ya Mwenyezi Mungu. Na ndio unaona sisi Waislamu tunasimama na Islamic monotheism, the oneness of God. Utatu ni upagani, haumo hata katika vitabu. Hata Yesu alipoulizwa amekataa. Sikiza habari 12:28.
Inasema hivi, Marko 12:28 inasema hivi, na mmoja wapo ya waandishi akafika
28. Na mmojawapo waandishi akafika
akawasikia wakisemezana naye,
akasikia wakisemezana naye.
akatambua ya kuwa amewajibu vyema. Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia we Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Yesu alipoulizwa amri ya Mungu alisema Mungu ni ngapi?
Ni mmoja, hata sisi tunajua hivyo.
Sasa ule ndio alikuwa ameweka utatu. Maana kuna wale watu wanafanya utatu. Hata mimi nikiwa Katoliki nilikuwa nasema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio hiyo ilikuwa ni doctrine ya Katoliki, na kanisa zingine wanaweka ambao ni miungu watatu, ambao ni miungu ya Kirumi ilikuwa inaabudiwa. Na hii miungu hakuna Mungu Roho Mtakatifu. Hii Roho Mtakatifu alipachikwa pale. Wale watu wameenda Bible theology wanajua hii terminology zenye zinatumika. Ilikuwa ni Mungu Baba, Mungu Mama na Mungu Mtoto. Wakati waliona watu watagundua huyu Mungu Mama, wakanyofoa wakaweka Mungu Roho Mtakatifu. Na jaribu kuuliza mtu, kwa mfano wanasema Mungu Baba watakupa Jehova sijui nini. Jaribu kumuuliza huyu Roho Mtakatifu anaitwa nani? Hakuna mtu anajibu, kwa sababu ni doctrine, ni kitu kilichopachikwa.
Mungu Mama alisahaulika pia.
Sasa na Mungu Mama iko katika Biblia, walisahau pia kutoa, wakaibakisha pale. Lakini nisiende huko. Swali gani ulikuwa umekuja nayo we?
Ngoja hiyo Mungu mama, by the way,
Mungu Mama 19:27. Alafu njoo uulize swali. Nataka wanaume wapatane kwa viwanja. 19:27 yuko Mungu Mama kwa Biblia, amsomi 19:27. Changamka. Matendo ya Mitume 19:27 yuko, na nataka aone na macho yake. Tena alikuwa mkuu, tena alikuwa akiitwa Artemi. Msomee asikie vizuri.
Hiyo hajaisomewa.
Na utatu umekuja na Paulo, utatu haukuwa kabla ya Paulo. Sikiza, ni Biblia, sikiza habari.
Si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la Mungu mke
Hebu sikiza, na hekalu la Mungu mke alikuwako, na hii ni miungu ilikuwa ikiabudiwa.
mke
Malizia.
aliye mkuu anaitwa Artemi.
Alikuwa ni mkuu, alikuwa kitu Artemi. Hii ilikuwa ni miungu ilikuwa inaabudiwa badala ya Mwenyezi Mungu. Na ndio unaona manabii wote, hakuna nabii aliyesema Mungu watatu. Ukienda kwa Musa anakuambia Mungu mmoja, ukienda kwa Ibrahimu Mungu mmoja, ukienda kwa Daudi Mungu mmoja. Ilipofika Paulo amekuja, kwa sababu Paulo ni Mrumi. Alipokuja kueneza ibada ya Kirumi na mambo yao, ndiye akachipuka na hayo mambo ya utatu ikatokea pale. Kwa sababu Paulo alikuwa ni Mrumi, ama una habari?
niko na habari
Alikuwa ni Mrumi. Sasa Paulo alipokuja na Urumi, kwa sababu Warumi walikuwa wanatawala kivita, walitaka kutawala kiimani. Sasa ikabidi lazima aweke imani za Kirumi zikuje pale, na imani ya Kirumi ndio inahubiriwa dunia nzima siku hizi, 1:7 kitabu cha Rumi, na mpaka Biblia ikaletwa kitabu cha Warumi, ambao hii ilikuwa ni imani ya Warumi ndio isambazwe, 1:7 Warumi.
1:7 Warumi
Bila Katoliki hakuna Ukristo. Katoliki ndio kanisa ya kwanza na hakuna mtu anaweza challenge hiyo.
hiyo, tuna
Unajua Katoliki ukisikia mtu akikwambia hiyo ni ya Katoliki ni mtu hajasoma. Katoliki ndio dini ya kwanza katika Ukristo. Hizi zingine ni chipuko kutoka kwa Katoliki. SDA imeanzishwa na mwanamke juzi hapa Amerika, Ellen G. White wakiwa na Mike Miller. Ukikuja kwa Pefa na hizi zingine zote zilitoka pale kwa Katoliki, na ile kitu wanafuata doctrine ya Katoliki, wanapinda kidogo. Kila kitu kimetoka kwa Katoliki. Katoliki leo wakijiondoa, Ukristo inaanguka kwa sababu wao ndio mizizi. Sikiza habari 1:7 Rumi.
inasema hivi,
Mtu hajasoma historia atawakasifu wa Katoliki, lakini wao ndio baba na mama. We Mkatoliki eh? Oh, so wewe unajua nyinyi ndio baba na mama bana. Wengine wote wamekuja nyuma bana. Katoliki ndio baba na mama. Hata Paulo anasema yeye ndiye amewazaa katika Kristo.
anasema ndio aliwazaa. Taisoma
Sikiza habari 1:7 Rumi.
Warumi 1:7 inasema, na kwa wote walioko Rumi wapendao na Mungu,
Ati Warumi wanapendwa na Mungu. Malizia.
walioitwa kuwa watakatifu,
Na ndio unaona Warumi kunatokea baba watakatifu. Anasema Warumi wameitwa kuwa watakatifu, sio Waisraeli, ni Warumi. Sikiza habari.
Neema iwe kwenyu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo.
Aha. Aha. Aha.
Kwanza namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu nyote,
Aha. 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 Kwa ajili yenu nyote nyinyi Warumi. Kwa nini?
kwa kuwa imani yenu
Sikiza, imani yenu
inahubiriwa katika dunia nzima.
ni imani ya Warumi, ndio wewe ukakuja ukabandikishwa pole, lakini
Ni sawa.
imani ya Warumi ndio ukabandikishwa.
Tunaenda kwa Paulo.
Na kwanza ngoja kwanza.
Niko na swali kwa
Na najua ndio nakupa nafasi. Haya, leta swali.
tujibu kwanza kutoka nyuma.
Leta swali sasa.
Mimi naona kama kuna kampeni fulani. Kwa mfano, mbona mi nikisoma Biblia sijaona mahali popote wametaja Uislamu. Waislamu hakuna. Lakini naposoma Kurani unapata kuna Wakristo ndani yake. Lazima kuna mahali wametaja Mkristo. In fact wanaenda against Mkristo. Na ninaposoma Biblia hakuna mahali wameenda against Muislamu. Je, waweza nijibu hiyo?
Kwanza kama Biblia haijataja Wakristo, haijataja Waislamu, nakuwa na doubt nayo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu kuna kitu ajui duniani kiko.
Hakuna.
Sasa vipi Mungu alipatiana hii Biblia vyenye mnasema Mungu amepatiana akasahau kuna Waislamu hakutaja?
Okay, mi kulingana na Biblia nikisoma kwa the Old Testament mostly inataja watu wenye wako kwa Waislamu, lakini haijataja jina Islamu.
Na ndio nasema hivi, ni kuonyeshana aliyeweka hiyo kitabu kuna ujuzi kidogo hakuweza, kwa sababu Qur'ani imewataja Wakristo, imewataja Wasabai. Wasabai ni watu wanapatikana katika nchi hizi za juu, wengine hata wanaabudu sijui jua. Hawa Wasabai wamewekwa katika Qur'ani. Kwa nini Qur'ani imekusanya kila kitu? Kwa sababu Mungu anajua kila kitu iko duniani. Wala Qur'ani hijasema tu against Wakristo, hapana.
Inapinga. Kuna mahali
Haijapinga. Qur'ani 5:30, Qur'ani 5:82 haijapinga. Ni nyinyi mnafunzwa kanisani ati tunawapinga. Sisi tunajaribu kuwajanjarusha na kuwaerefusha. 5:82 Qur'an. Uko na swali eh? Asante, nataka ukuje hapa. 5:82. Acha nimalizane na 5:82.
Dada yetu.
Maswali imechamka.
Ndio hiyo mwalimu.
Leo utachangamka hata kama usikii vizuri.
Itachangamka.
Ndio hivyo 5:82. Sikiza, hakuna mambo ati
Inasema hivi. Korani 5:82. Hakika utawakuta wale walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale washirikina wasiokuwa na kitabu.
Aha. Aha. Asante. Malizia.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Malizia.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavioni na wachao Mungu.
Malizia.
Na kwa sababu wao Wakristo hawatakabali, wakijua haki huifuata.
Tunaambiwa wale wako karibu kwa urafiki na sisi ni kina nani?
ni Wakristo. Lakini mimi unaposoma tu hapo, mimi nikiisoma kuna vile anajaribu kuipinga, ni vile amekuja na njia nyingine.
Wapi?
I want to interpret.
Hapo inapinga leta.
Unaona, mbona akamtaja Mkristo pale? Mwenyewe amesema kuwa kuna wale ambao
Angeandika Muislamu mngekuwa Waislamu wote.
Tumetajiwa, tumeambiwa, goja kidogo.
Okay, ngoja ndugu yangu, kuna mahali umepinga huyu ndugu yangu.
Ndio nataka nimalize kabla niende huko. Huyo ndugu yangu tumlimalizana naye, usirudi huko.
Ulipinga mahali kuna kitu ulipinga ukitaja jina wa Kristo. Kuna mahali ulisoma wamepinga tu wa Kristo.
Aya, sasa wewe ulisikia vibaya.
Sasa hivi hapana.
Ndio nikakwambia Qur'ani inasema walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Sawa eh? Na ndio unaona wewe ni Mkristo na ndio umekuja hapa ili usikize.
Okay.
So hakuna mahali tunakupinga. Ile kitu tunakupinga nayo ni kukueleza kosa mahali liko. Unapopenda mtoto wako umuone anafanya zinaa, unamkataza kwa sababu kesho akipata ukimwi wewe ndio utakuwa ukinunua pampers ya kumfunga. So unamkataza usifanye zinaa. So nyinyi tunawakataza ile njia mnaoenda nayo sio nzuri. Kwa mfano, alikuja, wewe umesema ni Mkatoliki, alikuja huyu papa juzi, huyu wa Roman Catholic ule mkubwa, Pope akasema kuoa mwanaume na mwanaume sio shida, na ametangaza. Sasa hiyo tunawapinga, tunawaambia hiyo ni makosa. So lazima tuwakosoe, na Anglican Church walikubali. So tunawakosoa, tunawaambia hii ikiletwa kwa kanisa ni makosa. Oeni afadhali wanawake wawili kuliko muoe mwanaume kwa mwanaume. Sasa tunawaweka katika njia nzuri, nyinyi mnakataa.
Madam.
Ngoja nitajipanga nikuje.
Wewe jipange kesho ukuja. Karibu haya.
Oh, waziata. Okava.
Juzi nimeenda,
Ngoja kwanza tu pole pole, wanakuita nani?
Tusalimiane.
mi naitwa Nao Naham
Eh?
Naam.
na
Naham. Nahum.
Naam.
nikaenda msikiti juzi, si mmesema sisi ni marafiki zenu?
Ulienda msikitini, ehe.
Nikaenda na Muislamu wenzangu.
Asante.
Kufika pale tukaitwa makafiri na mmetuambia sisi ni marafiki. Sasa hapo kuna mahali sielewi.
Unaenda msikiti gani?
Oh, ngoja hata asitaje, hakuna shida.
Sitaki kutaja.
Wewe ulienda msikitini ukaitwa kafiri, si ndio hiyo?
Wakasema sisi na Wakristo hatunanga urafiki.
Ndio walikuambia hivyo. Kwanza walikuita kafiri.
Kwanza.
Hiyo kwanza kukuita kafiri, labda walitoa kwa Biblia 1:4 Yuda. Lete Biblia hapa. Labda walitoa kwa Biblia. Ngoja kwanza nataka nikuonyeshe labda mbona walikuita hivyo, simjui lakini inafaa nimuone. Labda walitoa kwa Biblia 1:4 Yuda. Sikiza, Biblia inaita watu makafiri.
Kwa Korani hakuna.
Biblia inakuita watu makafiri. Nitakuja pole pole, usiwe na wasiwasi. Nitakuja tu, usiwe na wasiwasi. No, kama ni Waislamu sawa. 1:4 Yuda. Baada ya kitabu cha Ufunuo 1:1 unakuja 1:4 Yuda. Sikiza kwanza.
1:4 Yuda.
1:4 Yuda. Sisi tunakuanga na opening day ya Wakristo kuja msikitini na wanakuja na wana nini.
Tulifukuzwa, hata nilikuwa na yule rafiki yangu.
Sasa mwenye amewafukuza kwanza unafaa ujue kuna watu tu, hakuna shida, hakuna shida.
Mimi hata nilikuwa nataka kuingia Kiislamu. Lakini venye niliona tulifukuzwa.
Hakuna shida. Nataka nikueleweshe kitu dada. Kwa mfano mimi nimeenda nimevaa hivi nikaingia kanisani. Kuna watu watanifukuza. Kwa nini? Hawana elimu. Na kuna wale watanikaribisha. Katika Waislamu kuna wale pia hawana elimu ndio wanakufukuza, hawajui unafaa kuitwa ulinganiwe. So katika kila society unaweza enda ukapatana na mtu ambaye sio mzuri akakufukuza. Kwanza amepata dhambi ya kukufukuza kwa sababu yeye ni mja wa Allah na misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu. Unanipata vizuri? So yeye labda hana hiyo knowledge. Lazima mtu awe na knowledge ya kuhandle watu. Kuna mtu akiona Waislamu wamepita na kanzu hivyo anasema hao ni magaidi tayari. Na saa maliza. Na nipata vizuri eh? Lakini hajui akisema ni magaidi labda ni mkubwa wa DCI, kwa sababu mkubwa wa DCI wa Kenya Muislamu, labda ndiye amevaa tu kanzu. Kumbe yeye ndiye anamlinda na anamuita hivyo. Unanipata? Kwa sababu yeye bado akili yake iko kule nyuma, hajui. Unanipata vizuri? So huyu ni mtu anafaa pia afunzwe. So usichukulie kosa la mtu mmoja ukaweka watu wote ndani. Na ndio nimeeleza, huyu alikuwa hapa nikamwambia Pope amekosea. Sijasema Wakristo wote wamekosea, wala sijasema Wakristo wote wamekubali ushoga. Hapana, nimemwambia ule jamaa kakosea kwa sababu ni kiongozi. Kusema ati wanaume waoane kwa wanaume ni makosa, na huyo mwingine wa Anglican amekosea kwa sababu anawaletea watu makosa, lakini sijasema Wakristo wote ati wanafanya ushoga. Hapana, hiyo ni kosa ya mtu mmoja. Sasa kama akakuita kafiri, kafiri iko na maana mingi, ni kama neno dereva. Sikiza Biblia inasema kafiri nani? 1:4 Yuda.
Haya,
Pole, lakini ni watu wako hivyo. Hata unaweza pata mtu akutukane bure na hajui anakutukania nini.
Unajua hiyo
ngoja nimsome.
1:4 Yuda.
1:4. Maana na kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri
Kwa maana. Na sikiza makafiri, malizia.
wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao mkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Unasikia wanasema makafiri ni wale wanaokataa Mungu si mmoja. Sawa eh? So ule akikuita hivyo labda ni mtu pia hana knowledge. Kwa sababu kwanza mtu akija kwako inafaa umkaribishe, umsikize. Sasa ungetupata sisi leo ungekuwa uko na buibui, kwa sababu tungekusikiza. Sasa wewe ulienda ukapata mtu ambaye hakusikizi. Unanipata vizuri? Ni kwa mfano, wacha nikupe dada kitu moja. Ni kwa mfano unaweza enda hata kwa ofisi ukapata wale secretary mmoja akakuongelesha vibaya. Si kumaanisha wafanyikazi wote katika ile kampuni wanaongea vibaya. Kuna watu wana mamudi zao mbaya. Sawa eh? Kila sehemu kuna watu wana mamudi mbaya, unaweza enda akakuongelesha vibaya ukachukia kitu. Lakini usichukie Uislamu kwa ajili ya kosa ya mtu mmoja. Soma vitabu. Vitabu vimesema Wakristo ni marafiki wa karibu na Waislamu.
walituita ngurare, wakatuita sijui nini zote.
Sasa akikuita hiyo
Majina zote.
Anafaidika na nini?
Nikashinda sasa.
atafaidika na mimi
Si mmesema nyinyi ni marafiki zetu. Sasa hapo kulikuwa na urafiki.
kabisa. Ni Qur'ani ndio imesema. Sasa hajui Ule hajui.
Kwa hivyo wengine hata si Waislamu ama ni nini?
Hata juzi siku ya
Ni Waislamu lakini hawajasoma vizuri, hawajui. Hata kuna mtu ni Mkristo lakini hajui Ukristo. Sasa hatuwezi kumhukumu juu ya Wakristo wote. Ni mtu mmoja anaweza kuwa ana makosa yeye. Wacha nikupe sasa mfano kabisa. Unaweza ukaenda ukapata Muislamu anakunywa pombe, sawa eh? Lakini Uislamu hauruhusu kunywa pombe. Unaweza pata Mkristo naye anaenda kuzini. Ukristo unaruhusu kuzini?
Hapana.
Sasa hatuwezi sema ati Wakristo ni wazinifu. Hapana, ni ule mtu ndio mzinifu. Kwa sababu katika Wakristo kuna watu wazuri, kuna mtu ataenda atakukaribisha, atakupa maji, atakupa chakula, atakuongelesha vizuri, na kuna mwingine naye ako na chuki.
mwalimu, hata juzi siku ya Idi tulikuwa tunakula nyama pamoja na wao. Tulikuwa kiwaji.
Sema hata nyama yenu ikulangi na Wakristo juu Wakristo ni wachafu.
Ai, hapa Ruben ni watu wamekula nyama
Hiyo sasa ni mtu ako na chuki huyo.
Ai!
huwa na
Huyo ni mtu ako na chuki. Wakristo tuko na marafiki zetu, tuna hata wengine nawaleteanga Qur'ani hapa. Sasa kama niko na chuki ningewaletea Qur'ani, nawaambia chukua hii Qur'ani nenda usome.
Kwa hivyo mnakuanga Waislamu wengine na wengine ama?
Kuna wale ambao hawajui ndio tunawajusha. Hata Waislamu kuna walimu huko wanawafundisha. Wengine hawajui. Sasa we karibu katika Uislamu, sema bismi. Tumalize hiyo. Tulia, kwani unaenda? Tulia kwanza kabla huja. Yeye alienda kwa mosque akapatana na mtu akamuapproach vibaya. Na wanadamu ni tofauti. Hata police station unaweza enda ukaapproachiwa na askari mzuri na ukaenda ingine ukaapproachiwa na askari vibaya. Sisi tuko Kenya tunajuanga. So watu hawafanani. Kuna wengine watakuapproach vizuri, kuna wengine watakuapproach vibaya. So huwezi chukua mtu mmoja ukahukumu entire people, hapana. Mtu mmoja anaweza kosea, ndio hivyo. Hii ni binadamu, na anafaa afunzwe awache hiyo tabia. Karibu brother sasa. Naambiwa dakika bado 30 hapa. Karibu brother. Karibu tena swali imeisha. Na nikiwa hapa ulikuwa na maswali mengi sana. Haya. Sasa mimi nilikuwa nadhani yale leo utaporomosha, sasa tena yamekwisha. Haya. Haya dada. Acha nimsalimie huyu dada. Dada, habari gani? Salamu bana. Ya Mungu. Teremka tu, usiwe na wasiwasi. Usinilenge na kusalimia. Salamu ya Mungu bana, unaikataa kwa nini? Si unaona hata huyu amenisalimia na akatoa ile kitu ilikuwa kwa roho. Ndio hivyo, salimie. Karibu unisalimie. Haya, tulia basi.
Bwana.
Bado hujasilimu?
Bado.
Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike, Muislamu. Wewe?
Mi naitwa Joshua.
Joshua. Mkristo eh?
Eh.
Asante, njika swali yako ya leo tuisikie.
Swali yangu ni kidogo tu, nataka kujua.
Naam.
Sisi kuna kitu Wakristo tunajua wokovu. Ndo uende mbinguni lazima uokoke, uache dhambi. Sasa nyinyi Waislamu huwa mnaokoka ama kwenu hakuna kitu kama hiyo?
Sisi katika Uislamu hakuna kitu inaitwa kuokoka hapa duniani, kwa sababu kuokoka ni jambo ambalo linatokana kuokolewa kutokana na kitu moja kuingia kwa pili. Sisi kuna wokovu, lakini wokovu tutaokolewa tusiingizwe motoni, tuingizwe katika paradise. Qur'ani 2:21. Lakini hapa duniani sisi tunateleza. Sasa sisi tumewekewa kitu moja ambao watu wengi hawana katika Uislamu, tumewekewa mlango wa tauba. Ukikosea unatubu kwa Mungu na unaachana na ile kosa. Binadamu ni mtu wa kuteleza. Sasa nyinyi inamaanisha wewe ukiokoka maanake hata hufai kuangalia wanawake, kwa sababu Yesu anasema ukiangalia mwanamke kwa kumtamani umezini na yeye, na wewe macho yako inaona wanawake humu, so wewe itakuwa unazini tu. Unaona? So sisi wanadamu hakuna aliyekamilika. Na unajua shida ya watu wengine wanataka kujifanya they are so special. Hapana. Sisi wanadamu, sisi Waislamu tumeambiwa leo unateleza, unarudi kwa Mungu, unaomba msamaha kwa Mungu. Sawa, alafu unaachana na ile kosa. Kama ulikuwa unakunywa pombe, unaachana na pombe kabisa, kwa sababu umejua Mungu amekataza. Sawa? Kesho unaenda labda unateleza, unavuta sigara tena unaachana nayo, kwa sababu ni kitu inakuharibu mwili wako na Mungu amekataza kitu ambacho kinaharibu mwili wako. Sikiza Qur'ani 2:21.
Inasema mwalimu wangu, inasema hivi, enyi watu mwabuduni Mola wenyu
Aha. Enyi watu, hapa duniani tunamwabudu Mungu, na ndio ikifika saa 12:30 tunakimbia msikitini kuabudu.
ambaye alikuumbeni nyinyi na wale waliokuwa kabla yenu ili mpate kuokoka.
Tupate kuokoka. Sasa wakati tutafufuliwa, kama wewe ulifanya ibada vizuri, unaokolewa, unaingia paradise, hautaingia motoni. Sasa hapo tutasema tumefaulu. Lakini saa hii bado niko shule, siwezi sema ati nimefaulu, nimefanya mtihani. Mtoto ako standard 7 ati anakuambia mimi nishafaulu dadi, hajafaulu, hajafanya KCSE, ajue kama atapata D ama E ama atapita. So akifanya akipita ndio atasema nimefaulu. So sisi tukikufa tufufuliwe, tuingizwe paradise, ndio tutasema tumefaulu, kwa sababu tumeondokana na ile shida.
Oh, ni sawa.
Ni sawa? Na Yesu pia anasema hii kuokoka ni Mungu tu anaweza, na itakuwa siku hiyo, sio saa hii. Hapana, kwa wanadamu hii 19:27. 19:23 anzia hapo. Hapa duniani we mtu anatembea ati nimeokoka, hapana. We mwambie we bado mfanyi dhambi, we fanya toba tu kwa Mungu, we tubu kwa Mungu. Tubu kwa Mungu. Because hata kama huyo amemfukuza ule dada, kafanya dhambi, anafaa kwanza aende amtubie Mungu, kwa sababu mtu anakuja anataka kuwa Muislamu, yeye anamfukuza. Yeye anafaa pia atubie kwa Mungu. Unaona, so tunakosea, wanadamu wanakosea mambo mengi. Na naweza kukuongelesha labda nikakuudhi na mimi sikujua. Unajua hiyo pia ni makosa. Na wewe inafaa uniambie hapo ulini kwa ruza na hii bana, badilisha, unaona? Sikiza habari.
19:27 23 kitabu cha Mathayo inasema hivi: Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
23. Naam.
Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Ngamia penya tundu ya sindano kuliko
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Wakauliza, wewe Yesu, kwa sababu unasema tajiri itakuwa ngumu kuingia, nani anaweza kuokoka wewe Yesu? Hebu tuambie. Sikiza Yesu alijibu nini?
Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa mwanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu lote lawezekana.
Teremka. Yesu anawaambia kwa wanadamu hapa sisi hiyo haiwezekani kusema umeokoka, lakini kwa Mungu hilo linawezekana. Tukifika kwa Mungu ndiye atakayetuokoa tusiingie motoni, atuokoe tuingie paradise. Lakini hapa binadamu akitembea akikwambia ameokoka, wewe jua ni story tu, lakini bado. Kwa sababu wewe saa hii reli ikikuja hapa ianguke na wewe usiangukiwe, ama uangukiwe kidogo ukuje uokolewe, maanake umetoka katika ile disaster. Lakini mwingine akikufa maanake hakuokolewa, amefariki pale. So sisi tunangoja wokovu wa siku ya Kiyama, tuokolewe kutokana na moto wa Jehanamu. Hapa duniani tuko kwa mtihani, kama mjajua hivyo. So hapa huwezi kusema umeokoka. Leo unaweza ukajistiri hivi, kesho mtu akakuudhi ukampiga ngumi ukapelekwa jela. Na ni baada, so hapa kuko na majaribu ya hii na hii na hii. Kwanza wanaume, unaweza enda hata ukaongelesha msichana huko unajua ni wa shule, kesho ukaambiwa ukafungwa na defilement. Na defilement sio lazima ulale na mtoto, hata unaambiwa umemgusa sehemu za siri na unafungwa kama una habari ya defilement. Ni hatari sana. Tulia dakika. Umenielewa eh? So hapa duniani ndio hivyo. Wanaume wengi enda hapa jela tembea. Unajua saa zingine tunaingianga huko jela kutembea. Wanaume wengi wamefungwa na defilement, hata hawajafanya. Anaambiwa oh, sijui aliguza msichana ndio hivyo ameenda hivyo. Mwingine anakuambia hata nimesingiziwa, huwezi jua, lakini ndio hivyo. Hapa duniani tuko kwa mitihani. Mitihani mpaka siku utakufa. Ukikufa tena unabaki kaburini, alafu unafufuliwa. Sasa siku ya kufufuliwa ndio utajua kama utaokoka wewe. Ukiambiwa tu mambo yako ni mazuri, ingia paradise, wewe unashangilia umeokoka, hujaenda motoni. Lakini hapa duniani anything can happen.
Swali la mwisho.
Ni sawa.
Elewa?
Sina swali.
Eh?
Sina swali ingine saa hii.
Una swali lingine? Aya.
La mwisho.
Na ukuwe Muislamu. Nafasi ndio hiyo ya kuwa Muislamu.
Huu naye anakuja muda zinaisha.
Nadhani umekuja dakika imebaki tatu. Dakika tatu sasa, dakika mbili, na namjua huyu maneno yake itakuwa mengi sana.
Tuwezi endelea na mpaka kesho.
So itabidi ukuje kesho mapema. Utafika mapema.
Niko swali moja tu kidogo.
Swali moja.
Moja tu.
Hata hiyo moja hata itaenda dakika 10.
Haitaenda dakika 10.
Uniambie dakika zikisha. Maana nimekuambia imebaki mbili.
Swali langu, oh, okay. Kwa majina naitwa Daniel.
Naam.
Ya sasa swali yenye nilikuwa sasa nataka kuuliza Waislamu nijue, je, Waislamu na Wakristo ni nani walitangulia mwingine kwa Quran? Kwa mujibu wa Quran, Mkristo na Muislamu nani aliyetangulia mwingine?
Kutangulia aje yani?
Waliokuja kwanza wa zamani, wale wa zamani ni Wakristo ama ni Waislamu?
Tuna
Ni dini ya Kiislamu ama ni ya Ukristo ilianza?
Labda unipe mahali dini ya Ukristo kwanza kabla haijatangulia, labda nione kuna dini ya Ukristo kwa sababu hata katika Qur'ani hakuna dini ya Ukristo.
Sawa. Sasa katika Qur'an nataka nisomewe 2:62.
Sijaona mahali nasema dini ya Ukristo. Hebu soma hiyo 2:62. Kuna mahali nimeona imesema dini ya Ukristo. Kipatana dini ya Ukristo itabidi na mimi nirudi madarasa kwa sababu naonekana labda sikupita madarasa vizuri. 2:62. Sema tu dini ya Ukristo usimame hapo. Labda iwe basi madarasa kidogo sikupita pita vizuri, itabidi nirudi tu nikafanye nini?
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema, na katika walioamini mitume wa zamani huko Mayahudi na Wakristo na Wasabai.
Dini ya Ukristo. Sikiza kaka, najua mimi nakuanga sensitive.
Yeah, Yeah.
Wewe umesema dini ya Ukristo na Uislamu nini iliyotangulia? Venye nimesikia hata ule amesema.
Ni nani ilitangulia mwingine? Ya, naam.
Sasa mimi nikasema kwanza nionyeshe mahali kuna dini ya Ukristo.
Kwa Uislamu hapo
Nataka dini ya Ukristo. Hawa ni Wakristo. Wakristo ni watu. Kuna tofauti ya watu na dini ya Ukristo.
sasa Wakristo ni akina nani?
So, je, Wakristo ni watu ambao walijiita Wakristo katika kwa mujibu wa Qur'ani 5:14, 5:14 Qur'ani.
Na sasa
Hawa ni watu walijiita, tulia kidogo, Mr.
hebu sasa
Kangi hizo mbio 5:14 Qur'ani. Hawa ni watu walijiita. Je, kuna dini inaitwa Ukristo katika Qur'ani? Kwanza ndio nijue kama iko. Maanake hakuna kitu ina exist kama dini ya Ukristo. Hakuna, hata kwa Qur'ani hakuna.
hakuna, hebu nieleze sasa hapo nimesoma.
Tulia, ndio nakueleza 5:14. Hawa ni watu walijiita, sio Mungu amewaita ama nini, ni watu kikundi kikajiita. Sikiza habari. 5:14 Qur'ani. 5:14 Qur'ani.
Inasema 5:14, na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo,
Na kwa wale waliosema, hawa ni watu waliosema sisi ni Wakristo. Hawajasema wako na dini ya Ukristo. Sasa swali ndogo tu, je, katika Qur'ani, kwa sababu hii Qur'ani mtu ndiye aielewe, naenda madrasa. Je, katika Qur'ani kuna dini inaitwa dini ya Ukristo?
Sasa nilikuwa nataka unifafanulie Qur'an 2:62. Sasa hapo hakuna mahali wametaja Uislamu.
Bas ndio ungesema hivyo. Ndio ungesema hivyo.
Ya, naam.
2:62 iko nzuri, iko nzuri sana, inajifafanua.
Haijasema Uislamu hapo.
Malizia Qur'ani 2:62. Mbona iko vizuri wala haina tatizo hiyo. Ni watu, kikundi cha watu ambao walijiita Wakristo, sio dini, hawakuwa na dini hawa. Ni watu ambao hawana dini. Na ndio nikakuuliza, je, kwa Qur'ani kuna dini inaitwa Ukristo? Na kama Qur'ani hakuna, je, kwa Biblia kuna dini inaitwa Ukristo? Ndio ukuje uniulize hii na hii na gani ilikuja mbele. Lazima kwanza ipatikane. Sasa huwezi kuniuliza kitu ambacho hakipatikani. Kikipatikana ndio nijue kama kilikuja mbele au nyuma. 2:62 malizia usikie. Mbona iko wepesi tu, haina shida. Ha, ni watu.
inasema hivi, na katika walioamini mitume wa zamani huko Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yeyote miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu na akaamini siku ya mwisho. Ngoja kidogo nimeruka. Yeyote ngoja
2:62. Nisome pole pole.
Arudie.
nirudie pole pole. Na katika walioamini mitume wa zamani huko Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yeyote miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu sasa kama anavyosema Nabii Muhammadi, na akaamini siku ya mwisho na akafanya vitendo vizuri, basi hao watapata thawabu zao kwa Mola wao, wala haitakuwa kwao hofu siku yao, wala hawatahuzunika.
Asante. Tulia. Hebu nini? Huyu kijana nimemuita aulize swali, hajauliza.
Wewe kitabu hapo.
Soma hiyo bwana.
Ngoja kidogo.
Unajua mimi ni Mkristo.
Wewe umeitwa swali, utakuja kesho na swali lako.
Hakuna shida. Sasa goja kidogo. Gojeni. Mimi nisajua. Huyu kaka akija, huyu hajakataa. Unajua yeye ndio ameuliza swali. So inaonekana huyu ni mjinga, wale ndio werevu. Kwa sababu yeye hajakataa ameniuliza. Sasa sijamjibu, ule ndio anakataa. Na nikimuita aulize swali hataki. Sasa nitadili namna gani? Huyu angekataa, ningechukua ile anayotaka aulize anavyotaka, kwa sababu ni mtu mzima. Lakini kwa sababu hao wameona wewe ni mjinga, basi mimi nitakuweka kando, yeye akuje, yeye mwerevu tuende naye, kwa sababu anakudharau. Kwa nini? Kwa sababu huyu hajakataa. Haya, kesho mapema. Haya, kesho.